Na kiuchumi. Na sasa nataka unifuate vizuri kwa dakika chache, kwa sababu tutafundisha lakini tutafanya maombi sana, maana tumekuja kufunguliwa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja, mtu wa Mungu uliyefika mahali hapa, hata wewe ambaye unatufuatilia kwenye YouTube, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuokoka ni jambo moja na kufunguliwa ni jambo lingine. Kuna watu wameokoka, kuna watu wanamtegemea Mungu, kuna watu wanamuomba Mungu, na wengine ni watumishi kabisa wa Mungu, lakini bado hawajafunguliwa, kuachanishwa na nguvu za Ibilisi. Na tunapozungumza habari za kufunguliwa, kufunguliwa ni kila siku. Ni kufunguliwa ni kila siku. Maisha ya mwanadamu ni kama gari. Gari ukitengeneza leo, hata kama ukiweka spare zote mpya, haimaanishi kwamba hilo gari halitaharibika. Utakuta limeharibika hiki unatengeneza, linaisha tairi unaweka breki, liweka mpya lakini zinaisha. Hali kadhalika katika maisha ya mwanadamu tunahitaji wakati mwingine kufanya service ya kiroho. Hebu mwambie mwenzako service ya kiroho. Kama ambavyo tunapeleka gari garage, ndivyo ambavyo hata sisi Bwana ametupa hili neno la kongamano siku 5. Kwa sababu watu wengi tunasali lakini bado kuna vitu vinatung'ang'ania. Sasa ili vitu viondoke, tunahitaji makongamano kama haya. Tunapozungumza kufunguliwa, huwezi kufungua kitu ambacho hakijafungwa. Na tunapozungumza kufungwa, mtu anaweza kafungwa katika maeneo mbalimbali. Na tunapozungumzia kumtoa shetani kwa mtu, nataka usikilize hii point vizuri. Kufunguliwa sio mpaka udondoke urushe miguu. Sema amen. Punga mkono wako namna hii. Mwingine anadhani akiombewa, na ndio maana kuna watu wakiomba wanalazimisha mpaka mtu aanguke. Huo sio upako. Mungu anapoamua kumfungua mtu sio mpaka mtu adondoke. Kufunguliwa maana yake ni kuondolewa kilichokuwa kimekuzuia, na Mungu anaweka roho ya kukufanya uzidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wa kufunguliwa waga kuna vitu vingi vinatokea. Mwingine anaweza akadondoka, mwingine anaweza akafanya hivi, lakini hata wewe usipodondoka, tambua kwamba nguvu ya Mungu itakugusa kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa tunapozungumza kufunguliwa, si katika mapepo tu. Wengine wamekariri kwamba mtu kufunguliwa mpaka arushe miguu apige kelele. Hapana. Unaweza ukawa umefungwa kiroho. Unaweza ukawa umefungwa kiafya. Unaweza ukawa umefungwa kiuchumi. Unafanya kazi kwa bidii lakini huoni matokeo. Unaweza ukawa umefungwa kimahusiano. Unaweza ukawa umefungwa kitabia. Haya yote ni mambo ambayo tunahitaji kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza akakuacha uokoke, lakini akakuapia kwamba hautakuwa na nguvu ya kusimama kwenye wokovu, hautakuwa na nguvu ya kuomba. Unashangaa mwingine anasema mimi niliomba saa zima, mwingine anasema mimi nimeomba nusu saa mchana huu. Sasa unaanza kufikiria hawa watu wanapata wapi nguvu ya kuomba? Wewe unapojaribu kuomba unasikia uzito. Wewe unapotaka kuomba unajisikia kama vile umebanwa na kitu. Huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kusoma neno. Wakati mwingine hata ibada ni za kulazimisha, maana yake umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Shetani hataki uende. Kwa Hiyo tunapozungumza kufunguliwa, maana yake tutafunguliwa katika maeneo yote ya kimaisha, na ndio maana nikasema tutakuwa na muda mwingi sana wa kumuomba Bwana, na kila ibada ya kongamano tutakuwa tunaombea watu kwa jina la Yesu. Sema amen. Na ninaamini kwa jina la Yesu, na kama Bwana aishivyo, kabla ya wiki kuisha mpaka Jumapili, kuna watu mtakuwa mmeona matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Niko hapa nikwambie, kuishi na vifungo sio mpango wa Mungu. Mungu anakuwazia mema, na ndio maana mbingu zilivyokaa chini, Biblia inaniambia kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, nitume mimi. Ajenda ya ukombozi wa mwanadamu sio bahati. Unapoona umeokolewa na unasogea madhabahuni sio bahati, bali ni jambo ambalo lilishapangwa. Biblia inaeleza kwa habari za Yeremia, Yeremia 1. Yeremia anasema mimi bado ni mtoto, lakini Bwana anamwambia toka ukiwa tumboni mwa mama yako nalikujua. Bwana alipanga ili wewe uokolewe, na kama Mungu amepanga uokolewe, tayari umeokolewa. Ninaamini kwa jina la Yesu, Bwana amepanga pia ufunguliwe kutoka kwenye shida ulionayo kwa jina la Yesu. Ukiishi kwa kutambua makusudi ya Bwana, ya kwamba hali unayoipitia sio makusudi ya Mungu, kwa sababu watu wengi wana ile kawaida, wanapopitia mateso na vifungo, inafika sehemu wanakubaliana na hiyo shida, wanaiona ni shida, ni sehemu ya maisha yao. Weka vizuri speaker hii. Wanaona shida ni sehemu ya maisha yao. Ndio maana wakati mwingine tunafika sehemu wokovu unakuwa mgumu, tunahisi kwamba wokovu ni mgumu, lakini watu wa Mungu, ukitambua haki zako za msingi hautalia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yohana 3:16 Biblia inasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie hawe na uzima. Bwana asifiwe sana. Unamwamini Yesu? Sasa kama unamwamini Yesu, Biblia inasema Mungu alipomtoa Yesu Kristo ili wewe uliyemwamini usiweze kupotea. Watu wanapotea, wanapotelea katika magonjwa. Na ndio maana mimi imani yangu inasema kufa nitakufa, lakini sintokufa kabla ya wakati. Sema amina. Kufa tutakufa, lakini hatutakufa mpaka makusudi ya Bwana yametimia kwa jina la Yesu. Si kwa ajili ya makusudi ya mwanadamu, si kwa ajili ya mshirikina, si kwa ajili ya mchawi. Tutakufa kwa sababu Bwana amepanga tufe. Sema amina kama unanielewa wewe. Bwana anatuhakikishia, Yesu mwenyewe anatuhakikishia kwenye Yohana 10:10, anatuambia mwivi aji. Mwivi ni shetani. Shetani ana majina mengi. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kilichomleta Yesu duniani tuwe na uzima, sio tuitwe wa Kristo tu, sio tuende kanisani tu, sio tuabudu tu, bali tuwe na uzima. Uzima kiafya, uzima kiroho, uzima kiuchumi, uzima kifamilia, uzima kiimani na kiamani, uzima wa kila kitu, uzima duniani, kisha ufalme wa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema tunafunguka, tunafunguka? Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Kufunguliwa ni lazima. Mwambie, andika hiyo point kwamba kufunguliwa ni lazima.
Usikae tu hapo kazani kwamba kufunguliwa ni kwa watu aina fulani. Hapo ulipo naamini hata mimi wakati nawafungua na mimi Bwana atakuwa ananifungua. Kila mtu mahali hapa amekuja kufunguliwa. Kama sio kiuchumi ni kiafya, kama sio kiafya ni kiroho, kama sio kiroho ni kibiashara, kama sio kibiashara anahitaji amani. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu maradufu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13, Bible inasema naye alituokoa. Nani aliyetuokoa? Yesu, katika nguvu za giza. Baada ya kutuokoa, Biblia inasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndio maana kama kuna mtu anateswa na nguvu za giza, kongamano hili mpaka linaisha, hizo nguvu hazitamtesa tena kwa jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema alituokoa katika nguvu za giza. Kama umeokoka, mchawi ana nguvu kwenye maisha yako. Kama umeokoka, majini, mapepo, kila aina ya silaha ya adui, Biblia inasema haina nguvu. Kwa sababu gani haina nguvu? Biblia inasema Yesu alishatuingiza katika ufalme. Ufalme wa Mungu huwezi ukashindwa na ufalme wa giza. Yesu asifiwe sana. Lakini leo kuna walokole mnaogopa kurogwa. Ukisikia mchawi unaogopa. Ndio maana kuna sehemu napitaga wanasema hii nyumba unaiona hii? Hii nyumba nzuri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba nzuri mno, ila nyumba hakuna anayekaa. Hata ukipewa bure wewe imani yako unavyojua huwezi kukaa. Mimi siku moja nikasema tukihamia huu mtaa ule mtaa, tutakwenda pale, tutamwambia mwenye nayo wewe tupe tu tukusaidie. Tunaipiga moto pale kwa moto wa Yesu, alafu tunasema sasa. Siku moja nikamtania Justine nikasema unaiona hii nyumba eh? Nikamwambia tutaomba, tukishaomba wewe utahamia hapa. Akasema bora nirudi Bukoba. Bwana asifiwe sana. Justine akasema bora nirudi nyumbani, siwezi kukaa hapa. Nikasema kumbe hajajua kwamba Yesu tuliye naye ni mkuu kuliko hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na watu ambao wanamjua Yesu hapa. Wewe unaye Yesu, mwenye Yesu ni mtu mwingine. Wewe ni mtu tofauti, ni tofauti na unavyojiona. Isaya 53 mstari wa 5. Biblia inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Huyu ni nani? Yesu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Hii ni zaidi ya miaka 2000, 3000, miaka mingi kabla Yesu hajaja. Isaya anayaona haya wazi, anayatabiri, kwa sababu kati ya manabii waliotabiri kwa undani habari za ujio wa Yesu alikuwa ni nabii Isaya. Sasa nabii Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, lakini bado kuna watu tunateswa na magonjwa, bado kuna watu tunateswa na dhiki, bado kuna watu tunateswa na mizimu, bado kuna watu tunateswa na majini na nguvu za giza. Lakini nimekuja nikwambia jioni ya leo, Bwana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona na nini? Tumepona na kansa, tumepona na sukari, tumepona na presha, tumepona na ukimwi, tumepona na migongo kuuma, tumepona na mapepo na mashetani na kukataliwa. Kama umepona sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Uwaga alikuwa mhubiri anaimba, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona. Ndio upige kina. Tuimbe, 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 tuimbe tumepona.
Kwenye kili. Oh, tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona, tuimbe.
Tumepona,
Oh, tuimbe, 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 tuimbe tumepona. Tuimbe, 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 tuimbe.
tumepona,
Oh, tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Tuimbe tumepona, tuimbe.
tumepona,
Oh, tuimbe, tuimbe, tuimbe.
tuimbe tumepona,
Kevi, kigani unapiga? Hiyo ki unayopiga mbaya. Oh, tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Tuimbe, tuimbe, tuimbe.
tumepona.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepona. Mwambie mwenzako tumepona. Wangapi wanaamini kwenye kongamano hili wanapona kwa jina la Yesu? Mkristo sio kwenda kanisani tu, ni pamoja na kuwa huru katika maisha yako. Watu wanapofunguliwa vifungo vyao wakapata uhuru, wanakuwa na hamu ya kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Nazungumza kitu cha kiroho, sio cha kidini. Kwenye dini unaweza ukawa unaumwa, unaenda na kurudi na unaambiwa nenda kwa amani, si ndio hivyo watu wa Mungu? Lakini mahali hapa ni marufuku kukwambia nenda kwa amani wakati unaumwa. Tutashughulika kwa siku 5, leo Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, tutashughulika na mateso kwa jina la Yesu. Kila aliyekushikilia atakuachilia, anasema kwa jina la Yesu. Kila aliyekumeza atakutapika kwa jina la Yesu. Kila aliyekufunga atakufungua kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 18, Luka 4 kuanzia mstari wa 16, 17, 18 hadi 19. Na haya maneno ukiyasoma utayakuta kwenye Isaya 61 mstari wa kwanza. Utabiri wa Isaya wote anazungumza Yesu namna atakavyokuja. Biblia inasema Yesu alienda kule, alienda hekaluni. Alipofika hekaluni akaomba chuo cha nabii Isaya, akafungua sehemu iliyoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu alipomaliza kuyasoma haya maandiko, Biblia inasema akakifunga kitabu na akasema, maandiko haya yametimia leo. Ni maandiko yaliyokuwa yametabiriwa miaka mingi. Walizani anayekuja kuyatimiza ni mtu tofauti, ni mtu kutoka kabila fulani, ni mtu mwenye elimu fulani. Sikiliza nikwambie, uliyeko mahali hapa, Bwana anapoamua kufanya kazi, Bwana anapoamua kumuinua mtu, huwaga angalii sifa alizonazo, huwaga angalii udhaifu alionao, bali Bwana anaangalia kusudi lake alilolipanga juu ya mtu. Nami nazungumza na mtu aliyeko mahali hapa, Bwana aliyemkusudia mema, nasema kusudi la Bwana juu ya maisha yako litatimia kwa jina la Yesu. Hata wakipinga au wasipinge, ninachojua Bwana anakuwazia mema, lazima litatimia. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Tunachokitaka kwenye hili kongamano ni Roho wa Mungu kuwa juu yetu kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu manake nguvu ya Bwana, manake uwezo wa Bwana, manake uponyaji wa Bwana kuwa juu yako. Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Biblia inavyozungumza maskini, sio maskini tu unaowajua ambao hawana hela. Asiye na Yesu ni maskini wa roho. Akiwa na pesa zote hana Yesu, Biblia inamuita maskini wa roho. Lakini anaenda mbali, anasema kuwafungua macho vipofu. Unaweza ukawa unaona, Yesu alisema wana macho lakini hawafanyiji, hawaoni. Unaweza ukawa na macho ila huoni.
Hauoni neema ya Mungu iliyoko mahali hapa? Hauoni neema ya Mungu inavyokuja kwenye maisha yako? Hauoni fursa kwenye maisha yako? Maana yake wewe ni kipofu katika macho yako. Lakini kwenye kongamano hili macho ya kiroho yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Utaanza kuona fursa, utaanza kuona mambo ya rohoni, utaanza kuona maisha yako yanaendaje, utaanza kuona kesho yako, utaanza kuiona mitego ya adui. Hata kama wakikutegea mitego, Bwana atafungua macho yako, utaona kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaelewa wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema wafungwa kufunguliwa kwao. Hii ndio point yetu ya msingi leo, agenda mfungwa. Na nataka nikwambie, mfungwa hawezi kujifungua. Hilo lazima ulijue. Siku zote nikitafutwaga na walokole, walokole wengi wanajihesabia haki. Anakuambia mtumishi, mimi nafunga, naomba, lakini bado naota ndoto. Nakwambia, namwambiaga wewe ni mfungwa, unahitaji mtu akufungue. Sawa sawa? Mfungwa hawezi kujifungua hata kama ana nguvu za namna gani. Akishawekwa sero lazima aje wa kumfungua. Nami Bwana amenituma ili nikutoe ulipofungwa. Kama umefungwa kwenye miti, kama umefungwa kwenye makaburi, kama umefungwa kijini kwenu, kama umefungwa njia panda, kama umefungiwa angani, kama umefungiwa uvunguni, kama umefungiwa kwenye kitaru, natangaza kwa jina la Yesu, ninazo funguo Bwana alizotupa. Akasema mtakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, mtakachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Nami nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yaliyofungwa, ninafungua ndoa zilizofungwa, ninafungua afya zilizofungwa, ninafungua uchumi uliofungwa, ninafungua huduma iliyofungwa. Nasema nafungua leo kwa jina la Yesu. Ninafungua mama mmoja mahali hapa. Sema amina kwa jina la Yesu. Punguza sauti ya kinanda na wewe. Haleluya. Kama kuna aliyefunga, tunaye Yesu afunguaye. Kama walikufunga madhabahuni kwao, tunakufungua GIC, madhabahu ya Bwana aliye hai. Kama walikufunga mchana, jioni ya leo tunakufungua kwa jina la Yesu. Ningesikia mtu anayeamini Yesu anasema amen, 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 amen. Haleluya.
Yes.
Wangapi wanaamini wanafunguliwa? Yesu anaendelea, anasema kuacha huru waliosetwa. Kuna watu hamko huru kwenye maisha yenu. Halo. Kiuchumi hauko huru. Unatamani kitu hauna pesa ya kukipata kwa sababu you are not free. Hauko huru. Sema amina tena. Sema amina tena. Yesu anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kuna miaka imekataliwa kwenye maisha ya mtu. Kipindi fulani cha nyuma kuna jamaa wanaimba Bongo Flava wanaitwa TMK Family. Waliimba mwaka wa shetani. Wakasema ni mwaka wa nini? Wa shetani. Kwa sababu kulikuwepo na matukio mabaya yanatokea mwaka huo. Lakini sisi kama wana wa Mungu tunatangaza kwenye ulimwengu wa roho kwamba 2025, 2026, 2027 ni miaka iliyokubaliwa kwenye maisha yetu sisi. Sema amina. Hata kama watu wakikutana na majanga, wewe hautakutana na majanga kwa jina la Yesu. Familia yako haitakutana na majanga kwa jina la Yesu. Bwana atawaepusha watoto wako na mabaya kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka unielewe vizuri. Tunachokihitaji ni nguvu. Nguvu ndiye itakayotufungua kwenye matatizo yote. Andika, tunahitaji nguvu. Na hii nguvu nitaizungumzia vizuri kuanzia leo mpaka kesho. Tunahitaji nguvu. Kuna watu mmeokoka hamna nguvu. Ndio maana nataka nikwambie na nataka nikushauri vizuri sana, ushauri wa kiroho na kwa sababu nakupenda. Ukijua una nguvu, usimchokoze shetani. Sawa? Kuna jamaa mmoja aliona mwinjilisti mmoja alitoka Dar akaja akahubiri, mapepo yakapiga kelele. Yule jamaa na mwenyewe ni mwinjilisti wa kanisa fulani.
Katangaza akasema kijiji kizima, kama kuna mtu ana shida lete, siogopi mchawi, siogopi nini. Katangaza, akazani tu ni kusema, kumbe kuna hali ya kutafuta nguvu. Nami najua siku 5 hizi tumekuja kutafuta nguvu kwa jina la Yesu. Na nataka nikwambie, ukitoka hapa ndani ya siku 5 usiogope chochote, maana yake utakuwa umeondoka na nguvu ya Bwana aliye hai. Jamaa wakamletea kichaa. Akaweka mikono akasema kichaa na kufukuza. Kichaa kikamia kwake mpaka leo anaokota makopo. Kichaa anaokota makopo na yeye anaokota makopo. Alimchokoza shetani, ana nguvu. Hello. Hello. Huyu jamaa anamfahamu. Ila nisikia story moja. Jamaa mmoja aliendaga Sumbawanga miaka ya nyuma, kipindi cha wakina Kulola. Akasimama akasema, wachawi wote mtakufa. Mkono ukurudi. Mtakufa. Utakufa wewe, mkono uko hivi. Mchungaji mwenyeji akajua huyu jamaa ameshamalizwa, beba jamani, wakapeleka huku kunyosha. Bwana asifiwe. Usimchokoze shetani kama una nguvu. Unga mkono wako namna hii. Una nguvu afu unaanza kupiga kelele kwako, baba nachoma wachawi wote majirani, watakuraza nje. Hakikisha unapotangaza uwe na upako. Sema amina. Roho, lazima uhakikishe umeshiba. Hata ukisimama ukasema natangaza wachawi wa mtaa huu mnisikie, mimi ni mtumishi wa Bwana, ninatangaza hakuna atakayevuka mahali hapa, atakayevuka kwenye parangu aanguke. Unavyoongea kama una nguvu, wanaanza kupigwa na shoti ya Bwana. Lakini ukiongea tu wanasema ha, ngoja. Ndio maana kwa sababu una nguvu, ukiwa unapiga maombi kama hiyo usiku wa manane, mchawi tu anakuja anakujaribu, anarusha jiwe, anaweza akarusha jiwe tu, kafanya tuntururu, ukasema nimekuweza. Shin. Sasa endelea na maombi yako, achana na hako kajamaa. Vitisho tu vya adui. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Usimchokoze shetani kama una. Kwa jamaa mmoja unamfahamu kwenye channel ya Davista anaitwa Msabato. Unamkumbuka? Jamaa yule anaitwa Mkude, yuko Morogoro. Alikuwa anashuhudia, anasema alikuwaga ni mwinjilisti sijui wa Sabato, sio? Baadaye akakutana na mashetani ya babu yake yakampa nguvu, na anasema wachungaji wanaenda kabisa, anawapa nguvu. Sasa akasema ana nguvu isiyo ya kawaida, ana uwezo wa kumnyanyua hata kama ni mtumishi, kama una kilo za kilo, anakunyanyua, anakurusha kama karatasi kule. Akasema mimi nguvu nilionayo naamini ndiye Mungu. Hapo ndo nilijua kwamba hakuna wachungaji kabisa. Mimi nilimpigia Davista hojo, nikamwambia Davista twende. Twende. Huyu jamaa aweza akatamba, twende. Rekodi, weka kamera pale, tucheze ligi. Sijajua ilishia wapi. Lakini li jamaa kama lile unalichokoza unaingia ndani ya 18 na una nguvu, wafa. Tunakuzika na Yesu wako. Sema amen. Kabla ya kushughulikia wachawi, kabla ya kushughulikia nguvu za giza, mapepo, mizimu ya kwenu, lazima uhakikishe unayo nguvu. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana sio kwa uwezo wake, anasema Roho wa Bwana, nguvu ya Bwana iko juu yangu, nami natangaza jioni ya leo, ondoka na nguvu ya Bwana iwe juu yako, ukatangaze uhuru, ukatangaze kufunguliwa, ukatangaze kumiliki kwenye biashara yako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Narudia tena, usimchokoze shetani kama una. Bwana asifiwe. Tofautisha uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu. Sawa? Nitakupa tofauti. Unaweza ukawa kwenye maombi, uwepo ukafanyaje? Ukashuka. Labda wakati mnafanya maombi kuna mtu ana pepo. Uwepo unaposhuka pepo lazima lifanyeje? Lilipuke. Si ndio hivyo?
Lakini je, una upako? Una nguvu? Ndio maana unashangaa watu wameomba wanasema, mchungaji tupe msaada. Tulikuwa tunafanya maombi hapa, ghafla pepo limelipuka. Ila namna ya kulitoa haipo. Kwa nini? Kwa sababu pepo linatoka kwa upako, kwa nguvu. Usimchokoze shetani kama una nguvu. Kongamano hili Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunahitaji nguvu. Kumbuka ndugu yangu aliyenipokea Dar es Salaam kwa mara ya kwanza miaka kama 18 imepita. Nilikuwa nakaa Mseo. Akaniambia hivi, maisha yake alikuwa anasumbuliwa na mizimu. Tena mizimu ile ambayo inampangia mpaka masharti. Alikuwa hali samaki, mjomba wangu hali samaki, hali kuku, anakula nyama ya ng'ombe tu. Inataka imfanye awe mganga wa kienyeji. Mpaka siku moja akaamua aende kujenga misonge kule Bukoba. Ikampa masharti akaenda kujenga. Nikamwambia mama yangu sishiriki. Mjomba wangu mmoja ameokoka alikuwa Songea, na mimi tukaingia kwenye maombi. Siku ambayo anataka ingia, ametumia milioni 6, 7, 6 kuijenga, imejengwa kwa gharama, ina nyasi zake zinajengwa. Mwalimu unafahamu? Madhabahu. Ujue sisi hatuithamini madhabahu, lakini upande wa pili wanajua siri ya madhabahu. Sema amina. Yaani madhabahu ya nyasi na miti na vitu, lakini imejengwa kwa milioni 7. Siku ambayo anapanga kuingia ili mizimu impe maelekezo, ile msonge ikalipuka moto yenyewe, akaacha. Ila akaniambia toka niombewe. Sijawahi kusikia chochote, hakuna mchungaji aliyewahi kuniangusha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili neno liliniumiza, toka aombewe, hajawahi kutikiswa wakati ana mizimu. Akasema hapana. Nilikuwa nasoma chuo Mbeya, nikawa na maombi ya siku 120, miezi 4 naomba, nimefunga nafungua jioni. Nilikuwa nakaribia siku ya 90, nikaenda likizo, nikaja Dar es Salaam. Nikafika nikamwambia mjomba shikamoo. Nilivyompa mkono pale pale kapigwa shoti, mizimu ikaanza kusema na nikamrekodi. Sema amina. Nilikuwa nimetafuta nguvu. Sikiliza, hakuna kinachoweza kushinda nguvu ya Mungu. Na ndio maana kwenye hii dunia watu wengi wanatafuta kinachomfanya mtu ashinde ni nguvu. Ndio maana wengine ukikuta mtu amefunga ilizi, ile ni nguvu yake. Hello? Hello? Muulize mwenzako una nguvu gani? Hapo utanidanganya na nguvu ya Mungu. Unayo wewe nguvu ya Mungu? Tukuletee pepo linatoa ulimi kama nyoka. Linakufanyia hivi. Uje uone kama hujakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Pastor Dani alikuwa ananipa story, sijui ni Pastor Dani. Anasema jamaa alienda kuombea pepo. Ni wewe? Alienda kuombea pepo. Ndio hivi vya kumchokoza shetani hauna nini? Hello. Ndio maana Yesu alikuwa haendi peke yake. Kuna mapepo makorofi. Na ndio maana pepo likiamsha kwako, kama huna nguvu ya kulitoa, liache kwanza. Liambie pepo, wewe naomba utulie kwanza niite watumishi. Hello. Usijifanye toka chomoka, linakunyonga. Yule jamaa akaingia ndani. Huyo ni mwanaume alikuwa anakaa na mabinti, sijui ndugu zake mabinti wawili. Wakamwambia yuko chumbani huku. Akaenda amevaa suti na tai. Unaenda kutoa pepo umevaa suti na tai kweli? Bwana asifiwe. Nisikilize, kutoa pepo ni kazi ngumu sana. Usionage hapa tunahangaika. Tukitoka hapo migongo ni hatari sana. Yaani viungo vyote vinauma. Unatumia nguvu za kiroho na kimwili. Sema amina. Yule jamaa akaingia kule, alivyoingia pepo likasema, umejileta njoo. Kaba, afu ile pepo likafunga mlango. Ikumbuke hapa pepo, mtu ambaye ana pepo ana nguvu za ziada na nguvu za shetani. Hello. Likafunga mlango likasema umejileta, leo ni leo. Tunazika. Kamata. Jamaa jicho, kamata makamazi.
Kamata mpaka anasema kwa bahati nzuri alifanyaje? Ule mlango sijui akasogea kwenye pata pap, na watu wameshafika nje, hana namna ya kufungua kuchomoka pale. Halo, usimchokoze shetani kama una zingatia hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nguvu ya Bwana. Ufungulifu wowote au ukombozi wowote unahitaji nguvu. Ndio maana Yesu hakusema haya maneno kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu tu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 4, tunamuona Yesu alivyokwenda mlimani kufunga siku ngapi wapendwa? 40, bila kula bila kunywa. Yesu akitafuta nguvu. Kuna watu mnaanza biashara bila nguvu. Umepata mtaji, mtaji hujauleta hata kanisani tuombee. Unajiamini nini wewe? Kuna watu wanaenda kuchukua maji ya maiti kwa waganga na manuizo wanaweka ili biashara yao iende. Sasa wewe umepata mtaji, unakurupuka unasema nimeshapata mtaji, ngoja niende kuanzisha. Yesu hakufanya chochote, aliingia kwenye maombi siku 40 bila kula, bila kunywa, bila kuonana na watu, akitafuta nguvu. Alipohakikisha nguvu imeingia ndani yake baada ya kubatizwa na Yohana, Biblia inasema alipotoka kwenye mto Yordani, mbingu zikafunguka, ndege kama ua. Ua ni jamii ya njiwa, akatua hapa begani. Sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye, mumfuate yeye. Tayari Yesu amepokea nguvu kutoka mbinguni. Ndo sasa jamaa anakuja, anasimama, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Mpaka mapepo yalikuwa yanamtambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ya Biblia inasema aliyanyamazisha yasizungumuze, yasimdhihirishe. Sema amina. Hicho unachokifanya una nguvu. Mimi na uhakika mlio wengi hapa mna biashara, lakini haujawahi kuchukua hata siku hii ukafunga na kuomba kwa ajili ya biashara yako iende. Mwingine kazi yako unayofanya hujawahi kufunga kwa ajili ya afya yako, kutafuta nguvu ya afya, kwa sababu kuwa na afya ni nguvu. Bwana asifiwe. Ukachukua siku moja ukafunga, ukasema Mungu, nafunga kwa ajili ya afya yangu, natafuta nguvu ya kuwa na afya, nafunga kwa ajili ya ndoa yangu, natafuta nguvu kwa ajili ya ndoa yangu, nafunga kwa ajili ya biashara yangu. Kulalamika hakuna wateja siyo kesi. Kesi, je, umemtafuta Mungu katika biashara yako? Umemtafuta Mungu katika kazi yako? Umeamuru wateja waje? Umeomba? Hivyo unavyopita maeneo tofauti tofauti ukawakuta watu wana biashara, unadhani kila mtu anamuita Yesu? Bwana asifiwe. Nakuuliza swali, unadhani kila mtu anamuita Yesu? Sasa je, wasiomuita Yesu wanafanikiwa hawafanikiwi? Unadhani ni wao tu? Yani wapo Yesu hawana, dawa hawana, wapo. Kuna siri yao walionayo. Shida yetu sisi, Mungu wetu ana nguvu nyingi sana, lakini hatujui namna ya kumtumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema tunazo nguvu kwa jina la Yesu. Ndio maana talirudia tena, ila mnyamaze kimya. Ndio maana nilivyokuwa naomba, akasema Mungu tupe eneo la huduma. Nilivyoliangalia ile eneo nikasema hivi huyu mwenye nalo atakubali? Kwa sababu lilipo ina maana sio kwamba mimi ndo nimeliona tu, wengi wanaliona. Halo? Lakini wakienda wanagonga nini? Mimi nikasema nachukua mchanga wa pale sharp. Nikaenda nao mlimani. Naomba nikienda kupumzika na uweka pale na ulalia. Bwana kumbuka, kumbuka. Nikisema neno moja tu akubali. Mwambie mwenzako nguvu. Unahitaji nini? Chochote unachohitaji kinahitaji nguvu.
Unataka uwe mfanyabiashara mzuri, biashara yako ikue, unahitaji nguvu. Hata kama ungekuwa unauza nyanya, juisi, ni biashara kubwa hiyo. Una uwezo wa kuipanua. Halo? Kwa mfano kama unauza juisi ukauza glasi 1000, glasi 1000, yani glasi 1000. Sizungumzi hela, glasi 1000. Sijajua madumu mangapi, ukauza madumu 50 tuseme. Wewe ni tajiri sio tajiri? Sasa kwa sababu una nguvu utaishia kuuza kadumu waka. Na kenyewe katabaki utawapelekea watoto wanywe. Utafika fulani, chukua juisi glasi glasi, unasema mama ametupenda, kumbe biashara imedoda. Mwenzangu na mimi. Hello. Bwana asifiwe. Nahubiri kwa habari za nguvu. Nguvu ndiyo yenye uwezo wa kumfungua mtu kwenye maisha yake. Chochote unachokitaka kinahitaji nguvu ya Mungu. Ukiona jambo haliendi, maanake kuna nguvu iliyozuia. Sasa ili ipatikane nguvu inayosukuma, unahitaji nguvu ya Yesu ikusaidie. Mkono wako namna hii. Nimenyeshewa. Kevi, piga kinanda vizuri. Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia. Funga milango mzee Saidi. Mambo ya maisha yangu, we Baba we, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo,
Mambo ya maisha yangu.
ameniambia Bwana
Ameniambia
mambo
mambo ya maisha yangu.
Uramano shandara babusi, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa,
Nimenyeshewa
na mvua
mvua ya baraka.
ameniambia
Ameniambia
mambo
mambo ya maisha yangu.
mama
Nimenyeshewa
na mvua
mvua ya baraka.
nimenyeshewa na mvua.
Nimenyeshewa mvua ya baraka.
Funika macho yako, tafakari hili jambo wakati nazungumza. Uko hapa, naamini umeacha shughuli zako ili uje kukutana na Mungu. Sote tunahitaji nguvu, mimi na wewe tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Funika macho yako hivyo hivyo. Nasikia tu Roho Mtakatifu ananiambia kabla ya kuita watu hapa ili tumwabudu Mungu, kisha nguvu ya Mungu na kufunguliwa. Hapo hapo ulipo, hapo hapo. Kuna mtu mmoja ana matatizo ya tumbo linamsumbua kwa muda mrefu. Waga linajirudia. Shika tumbo lako. Hapo hapo shika tumbo lako. Kuna nguvu ilikuwepo hapo inatoka hapo. Kuna nguvu ilikuwepo kwenye hilo tumbo inaachia. Kuna nguvu kwenye tumbo inaachia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo nguvu iliyokuwa inazuia maisha yako, Ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu. Kuna wengine ni swala la mahusiano, swala la ndoa. Kuna watu walishatamka mabaya kwamba hautokuja kuolewa wala kukaa kwenye ndoa. Natangaza kwa jina la Yesu, mkono wa Baba uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Kuna vitu vinatoka, huwezi kuviona. Kuna vitu vinaachilia. Nafanya hivi ili tupate wepesi wa kuingia katika ulimwengu wa roho pale tunapoenda kumwabudu Bwana, ili nguvu ya ufungulifu. Wakati tunapokuwa tunamwabudu Bwana, utasikia wengine wanafunguliwa tu. Wakati unapomwabudu Bwana, wewe tulia mbele za Mungu, mawazo yako wala usishangae shangae, wahudumu tu wanakuona kwamba unahitaji msaada. Watamwimbia. Sogea madhabahuni. Yeah. Sogea madhabahuni tupange vizuri. Oh.
Bwana, haleluya, Bwana,
Haleluya. Tutamuona,
Bwana,
tutamuona Bwana,
Bwana,
tutamuona,
Bwana, haleluya, Bwana,
tutamuona,
Bwana,
tutamuona,
Bwana,
tutamuona,
Bwana, haleluya, Bwana,
haleluya, tutamuona,
Bwana,
tutamuona wote, tutamuona.
Bwana,
Tupate mistari vizuri.
Bwana, haleluya, Bwana,
Sogeza viti nyuma hivyo, sogeza viti nyuma. Tutamuona,
Bwana,
tutamuona, yeah,
Bwana, haleluya, Bwana,
tutamuona,
Bwana,
tutamuona Yesu,
Bwana,
tutamuona, wewe, wewe,
Bwana, haleluya, Bwana,
tutamuona,
Bwana,
tutamuona,
Bwana,
tutamuona. Ora mama bosa, ora mashaka.
Bwana, haleluya, Bwana.
Wakati unamwabudu Mungu, achia moyo wako. Kuna watu mtaanza kuingiwa na nguvu za Mungu, lakini wengine ndio mtakuwa mnafunguliwa. Magonjwa na mateso yanatoka kwenye miili yenu. Kuna wengine mnasikia miili ni mizito, vichwa vizito, migongo mizito, viungo vizito. Bwana anaenda kufungua. La msingi wewe abudu, sikiliza kile kinatoka madhabahuni. Abudu katika roho na kweli. Naliona wingu la Bwana, neema ya Bwana jioni ya leo. Haleluya Bwana. Oh, tutamuona,
Bwana,
tutamuona, tutamuona.
Bwana, Bwana, haleluya, Bwana,
Oh, tutamuona, tutamuona, tutamuona.
Bwana, Bwana,
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ori masa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Bwana Yesu, makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Nakufahamu Baba, ni Mungu Ramosi.
usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu
Baba,
kuwa ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
wewe ni usiyeshindwa.
Usiyeshindwa.
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwambie Bwana wewe, mwabudu Bwana wako, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Baba. Oria mabo shanda rababosha, ori mabo seka rababosha, ora mabo shanda rababosha. Usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Oria mabo shanda rababosha. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Iko kimaanisha usiyeshindwa, iko kimaanisha wewe ni Mungu Bwana, niko mahali hapa, nipe nguvu yako Bwana, nipe nguvu yako Jehova, nguvu ya kufungua mateso, nguvu ya kufungua vifungo, nguvu ya kuacha tabia mbaya, hiyo nguvu kwenye uchumi. Omba nguvu kwa jina la Yesu. Rika baba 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 raba baba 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 baba. Omba ukimaanisha kuna vitu Mungu anafungua ndani yako. Unavyozungumza kuna vitu vinatoka. Jifunze kusema na Bwana, jifunze kuzungumza. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa, Roho wa Bwana yuko mahali hapa, Roho wa Bwana yuko juu ya hili kanisa, yuko juu ya hili anga, yuko juu ya hii madhabahu. Chakarabababa, chakarabababa, rikamandaraba, rikamandaraba, rekabashaka, robosa, rebosa. Sema na Bwana, sema naye, sema naye, sema naye, anakusikia, anakusikia. Rebo, rikabababa, rimamamamama, remamamamama, remamamamama, rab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 a, rababababababababa, rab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 a, rima, rababababa, rimakaraba, rikabashaka, rikamandorobosa, rikarabakoriba, rikamandorobosa, rikarabakandabo, rikarabakanda. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye, mwambie Bwana niko mbele zako, nisaidie Bwana jioni ya leo. Remo sakayanda, remo sikaramando, rimakayando, rebo bobo, rebo bobo, rebo bobo, rebo bobo, rimakatayanda. Sema, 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 kuna nguvu inashuka juu yako. Kila mtu anayeomba kuna nguvu inakujilia, sio nguvu ya kawaida, ni nguvu ya ushindi, ni nguvu ya ushindi, ni nguvu ya ushindi, ni nguvu ya ushindi. Inashuka, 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 sere, inashuka. Rika baba baba, rika baba baba, rika baba baba baba, rima mama mama, rima mama mama. Inashuka, inashuka. Yesu anashuka mahali hapa, Roho anashuka mahali hapa, anashuka, anashuka, anashuka mwenyewe, anashuka mwenyewe, anashuka Mwokozi, anashuka mwenye nguvu, anashuka mwenye uwezo, anashuka mwenye mamlaka, anashuka, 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 anashuka. Shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Bwana. Rima kata paraba. Rika baba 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 baba. Wewe omba mwenyewe, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Ninamuona Bwana, ninaona wingu lake, ninaona wingu lake, ninaona uwezo wake. Rima, leta madhabahuni, leta madhabahuni hiyo, leta madhabahuni, leta madhabahuni. Rika baba baba baba, rima baba baba baba, rima baba baba, beba vizuri. Rima mama mama mama, raka kata kata, raka kata kata, raka kata kata, raka kata kata. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, upako, upako, neema, neema inashuka, neema inashuka, neema inashuka, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Bwana anajaza watu wake, Bwana anajaza nguvu, Bwana anajaza uwezo, Bwana anajaza nguvu, Bwana anajaza nguvu, Bwana anajaza uwezo, uweza, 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 uweza. Roho wa Bwana, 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 ashuke, anashuka, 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 anashuka juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Ruhusu hiyo neema ya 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 karababa, ya karababa, ya karababa, ya katatata, ya makaraba, ya karababa, ya Rika baba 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 baba, ora mama mama mama, ora mama mama mama, ya kataka, ya kataka, ya kataka, ya kataka, ya kataka. Neema ya Bwana, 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 neema ya Bwana. Shuka Baba, shuka, shuka juu ya watoto wako, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako, shuka na mamlaka yako, shuka Yesu. Rima mama mama, rima mama mama, rima mama mama, raba baba baba, raba baba baba, raba baba baba. Shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana. Yeka raba baba. Ya! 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 Cha! Ya! Ya! Omba. Bwana anatembea mwenyewe, Bwana anashuka neema mwenyewe. Upako, upako, neema, neema, upako, upako, uweza, Uweza. Rabababa, rabababa, rabababa. Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Rabababa, rabababa, rabababa. Huyo fungeni, funga kabisa huyo. Leta vya kufungia, leta vya kufungia. Hapo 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 hapo. Rikatakataka, rikatakataka, rikatakataka. Mwambie Bwana shuka juu yangu, mwambie Bwana shuka juu yangu, mwambie Bwana shuka juu yangu. Yeah! Ria baba baba, ria baba baba, ria baba baba. Rimasaka, Rabokota, Ramakota, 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 Ramakota. Inasema nguvu ya Bwana inashuka, inakupa nguvu. Usiyejua kuomba unaomba, uliye mgonjwa unapona, mapepo yanatoka, magonjwa yanapona, ushirikina unaharibiwa, mizimu inatoka, umaskini unaachia, maumivu yanaachia. Kwa jina la Yesu ninatangaza mbele ya madhabahu ya Bwana. Rabababababa, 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 rababababa, yakata, riabakata, riabakata, shakata, rimakata. Omba, omba, omba. Roho shuka, Roho anashuka, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana inasaidia watu, inasaidia watu, inasaidia watu, inasaidia watu. Siku ya kwanza upako mwingi, neema kubwa inashuka juu ya watu wa Bwana, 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 inashuka, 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 inashuka. Bwana anakutetea, waendelea kuomba, matatizo yako yanaondolewa, giza linaondolewa. Orakataka, orakatakata, oramakataka, oramakataka, oramakatakata, shakatakata, ria, shakarababababa, rimakataya. Rima mama mama mama, rima mama mama mama, rima mama mama, rima mama mama. Vifungo vinakatika, kamba zinakatika, mizimu inaachia, vifungo vinaachia, mapepo yanaachia, nguvu ya Bwana inatawala. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Umekuja kwenye kongamano, tunatamani Bwana abadilishe maisha yetu, tunatamani Bwana atusaidie, tunatamani tupige hatua, tunatamani twende mbali. Bwana, likumbuke kanisa lako, ikumbuke madhabahu yako, kumbuka nyumba yako Bwana, kumbuka wanawake hawa, kumbuka vijana hawa, kumbuka kila mmoja aliyeko mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shakarababa, shakarababa, oria mama mama mama. Endelea, mimina moyo wako, mwaga moyo wako, omba, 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 omba. Rima mama mama mama, rima mama mama mama, rima mama mama mama, rima mama mama mama. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Naiona neema ya Bwana, nauona uwezo wa Bwana, naiona nguvu ya Bwana inakutoa, inakutoa, inakutoa kwenye kudharaulika, inakutoa, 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 inakutoa. Peri masaka, usizuie kuomba wewe. Kama unajisikia kuomba, omba. Rima karaboza rababa. Omba, mwambie Bwana shida yako, mwambie Bwana chochote kwenye uwepo, sio mpaka uwekewe mikono. Mwambie Bwana shida yako, mwambie Bwana shida yako. Yeye anaiweza, yeye anaiweza, yeye anaiweza, yeye anaiweza, yeye anaiweza, yeye anaiweza, yeye anaiweza. Anaweza shida zako, anaweza kukusaidia, anaweza kukuponya, anaweza kukusaidia. Rabababa, rabababa, rimakataraba, rimakarababa, rimakarababa. Ya, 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 Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Washa moto kwa jina la Yesu. Waliokushikilia leo wanaachia, magonjwa yanatoka, mateso yanaachilia. Rima kata ya rima kata robosa robosa ya rabosa ya rabosa. Kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu. Funguka, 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 funguka. Wahudumu wako wapi? Funguka, wahudumu wako wapi? Funguka, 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 funguka. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Bwana anaweka nguvu. Bwana, nguvu ya Bwana iko juu yako, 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 iko juu yako. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Rimba ba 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 ba. Ria, ria, ria. Nafungua, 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 nafungua. Naita neema ya Bwana, naita neema ya Bwana. Rika masakata. Rika baba baba, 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 rika baba baba. Toka kwa jina la Yesu. Rakataka, rakataka, kama katika rikamando, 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 ra, ria, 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 ramashaka, rimakatarabasa, rimakatarabasa, rimakatarabasa. Endelea kuomba, nikikuwekea mikono endelea kuomba, nikiweka mikono endelea kuomba, nikiweka mikono endelea kuomba. Naweka mikono yangu nikitabiri neema. Yakatakatakata, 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 rimakata yandaba, rimakatakatakata, rimakatakatakata, rikapakatakata. Neema, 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 neema ya Bwana inashuka. Ripakatakata. Roho Mtakatifu yuko juu yako, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Rimakata yandabaka, rimakatakaparaba, rimakataparaba, rababababa, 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 rababa. Mrazi hapo hapo, mrazi hapo hapo. Rimakataraba, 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 baba baba, ria, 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 aria basa. Endelea kumwambia Bwana nipe nguvu, endelea kumwambia Bwana nijaze, usiogope kwa jina la Yesu. Nikiweka mikono endelea, ninachofanya ni kukupa upako. Ria baba baba, ria baba baba, ria, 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 rakatakata, rakatakata, ramasakayanda, ramasakayanda, rababababa, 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 babababa, ria, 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 rasakata, ramasakata, ramamamama, rimamamamasa, rimamamasa, rekatakata. Endelea kusema, endelea kusema na Bwana, endelea kusema. Nguvu ya Bwana inashuka juu ya watu, nguvu ya Bwana inatembea. Rikatakatakata, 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 riasaka, riasaka, mandorosa, mandorosia, rikamandosa, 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 rema sokoria, rema sokoria, rema sokoria, ramosa, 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 ramosa. Upako wa Bwana, nguvu ya Bwana inakufunika, nguvu ya Bwana inakupatua, nguvu ya Bwana inakunyanyua, nguvu ya Bwana inakuinua, nguvu ya Bwana inakuinua, nguvu ya Bwana inakuinua, nguvu ya Bwana inakuinua. Hautazuilika kamwe, hautazuilika kamwe, hautazuilika kamwe, Hautazuilika kamwe, hautazuilika kamwe, hautazuilika kamwe. Liko jambo linazaliwa, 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 liko jambo linazaliwa. Pokea ushindi kwa damu ya Yesu, pokea neema kwa damu ya Yesu, pokea neema kwa damu ya Yesu, pokea neema kwa damu ya Yesu. Liko jambo linazaliwa, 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 liko jambo linazaliwa. Rakarabarabara, rakarabarabarabaraba, rakarabarabarabaraba, rakaraba, rakarabaraba, rakarabaraba. Liko jambo linazaliwa, liko jambo linazaliwa, liko jambo linazaliwa. Rikababa. Naifuta hiyo mauti, nafuta mauti juu yako mama, nafuta mauti juu yako. Hiyo mauti, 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 toka kwa jina la Yesu, toka mauti, toka, achilia kwa damu ya Yesu. Na karamasa, rakaramandasa, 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 rikamandosa, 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 rikamandosa. Roho yoyote Bwana inatoka kwa jina la Yesu. Rimasakabo. Yesu aweke huru, Yesu aweke huru, Yesu akuweke huru, Yesu akuweke huru. Kila vita kiroho unayoipitia haina mamlaka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mimina moyo wako wewe. Pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Ra pa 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 pa. Shakata kata kata. Shakata kata. Nikiweka mikono endelea kuomba. Rimakata rabasa. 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 Ramakata rabasa. Rimakarababa. Rimakarababa. Ra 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 ra. Rikasaka yandamasia. Rimasaka yamandorosia. Rimasaka ramandorosia. Rikamandosakaya. Rimasaka yandorobosia. Rimasaka ramandorosia. Kilichokamata mkono kinaachilia kuanzia sasa. Na kichomoa, na kichomoa, na kichomoa, na kichomoa, na kichomoa, na kichomoa. Chomoka adui, chomoka adui, chomoka adui, chomoka adui, chomoka adui juu ya mama huyu. Rimakata rabababa, rimasaka rabababa, rimasaka rabosa, rimakataya. Omba kwa damu ya Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila uzito wowote, kila kifungo chochote ninakikata. Sema ninakata hiyo kamba, huo mnyororo, hizo kamba, hiyo minyororo, katika, katika, katika. Anza kukata kwa imani kila kamba, mnyororo, kata kwa jina la Yesu. Oh, ramasaka, minyororo ya umaskini, minyororo ya mateso, kata, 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 kata hiyo minyororo. Omba ukimaanisha, piga minyororo, kata minyororo, kata kamba, kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za magonjwa, kamba za magonjwa, piga, piga, omba kwa Yesu, kata, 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 kata. Ni wakati wa vita, omba kwa vita. Taramasaka, orimasakata, orimakata kamba, ninakata kamba, ninakata kamba, kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za umaskini, kamba za kutokuolewa, kamba za kuachika, kamba za kutokuzaa, kamba za kutawanyika, katika, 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 katika kamba zote, katika kamba zote, katika kamba zote, kata, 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 kata hiyo mizimu, kata hiyo mapepo, kata ukataliwa, kata ugomvi, kata, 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 raba, kata, kata, ora masakata, kata, kata, kata. Ninavunja na kuharibu kwa jina la Yesu. Kila mamlaka zote Bwana ninapiga, ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninatoa mamlaka, kata, kata, omba kwa jina la Yesu. Rika, rima, kata, kata. Rika baba baba baba, kata hizo kamba, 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 zinakatika, zinakatika, zinakatika. Riba baba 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 baba, riba baba baba baba. Wanaokuwinda hawatakupata. Tunawaangusha, tunaangusha nguvu zao, tunaangusha nguvu zao. Piga kwa jina la Yesu, omba ukimaanisha. Piga, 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 piga hizo roho, piga, piga, piga hiyo magonjwa, piga, piga, piga hiyo mamlaka inayokwamisha maisha yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, lazima iachilie Bwana, lazima iachilie. Achia, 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 achia afya, achia, achia, piga, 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 ya, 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 ya. Shakara baba, shakara baba, rika baba, rika mama, rika mama, rakata, ribasa, rekabo, wariama, ribasaka, rika mandorosa, rika mandorosa, piga, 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 piga nguvu za giza, piga nguvu za kipepo, piga nguvu za shetani, piga kwa jina Yesu. Zinazuia watoto wasisome, zinazuia watoto wako, piga vibuyu vyao, pasua, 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 saidia huyo, pasua, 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 pasua vibuyu vyao, pasua nguvu zao, piga madhabahu zao, piga madhabahu zao, piga kwa jina la Yesu, piga hivyo vichumba, piga hizo msonge, piga kwa jina la Yesu, piga njia panda, piga popote, piga kwenye vichumba vyao. Tunatuma moto, tunawasha moto kwa jina la Yesu. Waliokamata hatima zetu, waliokamata nyota zetu, waliokamata biashara zetu, waliokamata huduma zetu, waliokamata fedha zetu, nasema kwa jina la Yesu, kila nguvu Bwana iliyokamata maisha yetu ili yasiende, ora kataka, napiga, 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 achilia kwa Yesu, achilia kwa moto, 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 achilia kuzimu, achilia shetani, achilia giza, achilia giza kwa jina la Yesu. Piga moto, washa moto wewe, lazima uachilie. Sema kwenye kongamano hili lazima niachiliwe. Sema ninaachiliwa, achiliwa, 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 achiliwa. Piga kwa jina Yesu. Waliokukamata, kuna wengine wamekamata, kuna wengine wamekamata fedha zako, wamekamata hela zako, kwa damu ya Yesu ninapiga. Kuna wengine wamekamata pasipoti yako, wamekamata uraia wako, ninapiga, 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 ninapiga. Pigwa, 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 toka, nguvu, achia, moto, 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 fire, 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 moto. Yeah! Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninatangaza uhuru jioni ya leo. Siku hii ya kwanza vifungo vinalegezwa, vifungo vinaachilia kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, kongamano hili sitabaki kama nilivyo, majibu yangu yatapatikana, uponyaji wangu utapatikana, fedha yangu itapatikana, uchumi wangu utapatikana kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, funika macho. Rikamandurubusaka. Yesu, geuza historia za watu hawa. Baba, geuza historia za watu hawa. Baba, geuza historia za watu hawa. Baba, geuza historia za watu hawa. Geuza historia za familia zao, geuza historia za watoto wao, geuza historia za vilimo vyao, geuza historia za familia zao, geuza historia za biashara zao, geuza historia za huduma zao, geuza historia, historia ibadilike. Yule anayeteswa kwenye ndoa, amani sasa, amani sasa ianze kutawala kwa jina la Yesu. Yule aliyekataliwa aanze kukubalika. Yule anayeota ndoto njema leo nazifukuza, nafukuza mapepo yanayokuja usiku wa manane, yanakupeleka hadi kijijini.
Kwenu yanakulisha vyakula, yanalala na wewe. Kuanzia sasa ninayakemea, hayana mamlaka. Ninaondoa uvuli, uvuli wa shetani wa jina la Yesu. Hayo mapepo yanayokupeleka kijijini kwenu ninayakemea, ninayakemea. Inua mikono juu, yanatoka, yanatoka. Nguvu za giza, magonjwa, hizo roho, roho ya ng'ombe, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka. Unaota majoka usiku, yanakujia, yanataka kukudonoa. Toka, toka, toka nyoka, toka nyoka, toka nyoka, toka nyoka, toka nyoka, toka nyoka, roho ya nyoka, fyatuka, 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 roho za maiti, fyatuka, roho za maiti, fyatuka, roho za maiti, fyatuka, roho za babu, fyatuka, roho za bibi, fyatuka, roho za mjomba waliokufa, unawaota kila siku, wako na wewe, wanatoka, wanatoka. Unaota kaburi, unaota jeneza, unaota kwa jina la Yesu, toka, toka kaburi, toka sanda, toka jeneza. Hiyo mauti iliyopangwa juu ya maisha yako haitakumeza. Wamewaweka chini, wamewaficha, unaota giza. Toka, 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 moto, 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 achiwa. Sema asante Yesu kwa kunifungua katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Chukua sadaka yako nikuombe. Ya kwa kwako ninasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwako. Nimesogea, nimesogea mtini pako. Oh, Baba,
Kwa damu
kwako. Chukua sadaka yako uweke, nitaiombea. Nimesogea chini pako, oh Baba, safi kwa damu
yako.
ninasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu yako kwako. Nimesogea
Chini pako
ni safi kwa damu yako. Simama, nimesogea. Simama nikubariki.
Chini pako
Ni safi.
kwa damu yako.
Uliyekaa simama. Tusimame wote tupokee baraka. Kabla ya baraka ngoja niombe sadaka. Baba, asante kwa ajili ya wote ambao wametoa sadaka. Asante hata ambaye atatoa akituangalia kwenye video hii. Bwana Yesu kwa bariki wote katika kongamano la kwanza. Malaika ambao umewasimika siku ya leo wakatembee nao katika jina la Yesu. Wakawakumbushe tena kufika kesho majira kama haya ambayo tumekutana. Zaidi ya yote Bwana, wakalete wengine na wengine ambao Bwana unahitaji kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Inua mikono juu. Baba, ninawabariki watoto wako jioni ya leo. Ninatamka baraka juu ya maisha yao. Ninawaombea neema na kibali. Ninawaombea Bwana ukawatangulie. Bwana, wanapolala wakaote ndoto njema, wakaone Bwana wakiwa katika uwepo wako. Wale waliokuwa walali vizuri usiku, wacha usingizi Bwana uje juu yao, wakalale bila kushambuliwa. Ninawabariki kwa jina la Yesu na ninawatamkia siku ya kesho Bwana wakafike mahali hapa. Roho za dharura, roho zozote za uzito ambazo zinaweza kuwafanya Bwana wakagairi wasipokee kile kinachofuata, adui asiingie Bwana, ninamuondoa katika maisha yao. Ninaagiza damu ya Yesu ikawatangulie, iende kwenye nyumba yako, iondoe hayo mapanya, iende kwenye nyumba yako, iondoe hiyo mikosi na laana. Ninatuma malaika wa Bwana wakakutangulia popote unapokanyaga. Neema ya Bwana ikuatamie kwa jina la Yesu. Ninatuma neema ya Bwana, ninatuma nuru ya Bwana, ninatuma ulinzi wa Bwana, maana Bwana ulisema utatutangulia, utatutangulia. Watangulia watoto wako, waponye watoto wako, wafungue watoto wako katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea neema, pokea kibali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Sasa nikuombe kesho tuwai, lakini mwalike na jirani yako. Sema amina.
Amen.
Amina. Mlete. Bwana, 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 Bwana huyo.
Bwana, Bwana huyo,
Bwana huyo,